Bwana Yesu apewe sifa mtazamaji.
Amina.
Nikukaribishe tena ndani ya chumba cha siri. Leo tuna somo ambaye ni endelevu. Tumkaribishe Roho Mtakatifu tuanze naye. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu. Asante kwa ajili ya siku ya leo uliotupa kibali kuwepo tena ndani ya chumba cha siri. Nikushukuru Mungu kwa ajili ya mtazamaji. Asante kwa sababu najua Mungu unaenda kusema nasi, unaenda kusema na mtazamaji. Tukaribishe Roho Mtakatifu mahali hapa, kwa mwalimu wetu, ukao kiongozi wetu. Katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba tukiamini, amen.
Amen. Asante Irene.
Amina. Karibu sana mama.
Barikiwe kwa maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tukumbushe andiko letu la ufunguzi.
Andiko liko Yakobo sura ya kwanza mstari ule wa 22 hadi 24. Neno Neno Mungu linasema tusiwe, hebu ngoja nisome.
Kipande kidogo tu linatuambiaje? Iwe ni watendaji wa neno na wala si wasikiaji.
Yeah, iwe ni watendaji wa neno. Nataka kusahau. Na hizi imeshatosha.
Pole. Yeah.
Basi karibu tuendelee.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Irene, somo letu la leo lina kichwa kinasema mwanamke wa siku za mwisho au wa nyakati za mwisho.
Ambaye ni somo la pili sasa.
Ya, tunaenda Mwendelezo wa pili.
Sehemu ya pili tuseme.
Huyu mwanamke tuliyaona mambo mengi kwake. Tulijua siku za mwisho zina mambo mengi, lakini tukawa tunamweka huyu mama kwenye namna ambavyo aweze kuona namna gani atayaendo yote kwa bila kuacha hata moja.
Mwanamke wa nyakati za mwisho.
Kwa sababu tena tunaweza tukajikuta umebeba mengi ya kidunia lakini ya kiroho umeyaacha. Hivi Yesu anarudi unaondoka naye?
Uweze kuondoka naye.
Aha, kwa hiyo tunatamani yaende pamoja. Bwana asifiwe.
Amen. Na huwa ninasema kila siku chochote kile ambacho tunakifanya katika dunia hii kinaanzia rohoni. Kwa hiyo lazima tuanzie rohoni.
Amina, ubarikiwe.
Amen.
Irene, tulikutana na mambo mengi tuliyaeleza, hatuna haja ya kurudi, lakini tulisema namna ya kuweka ratiba au muda na Mungu au appointment na Mungu. Wengine wanaita date na date, yani unatoka na Mungu. Ina maana wewe na Mungu mna jambo lenu. Mna jambo lenu. Kuna sehemu Irene unaenda sasa, mimi na Bwana leo. Uhitaji kelele ya mtoto, ya mume, ya sijui nani nani, ni wewe na Bwana.
Kuna wengine wanahitaji mpaka awe na changamoto ndo anasema ngoja kazungumza na Mungu.
Hiyo hapana.
Hiyo hapo unaliwekaje?
Haiko sawa hiyo. Hiyo haiko sawa. Yaani naiweka X kabisa. Haiko sawa.
Unatakiwa uwe na
Mungu sio wa kumpelekea changamoto. Wewe majira yako yote wewe na Mungu.
Yaani so wakati kumtafuta Mungu ukiwa na changamoto. Unatakiwa umtafute Mungu kwa majira yote.
Ukiwa kwenye utulivu, wewe ukiwa kwenye amani yako, ukiwa kwenye nini. Sasa wewe kwenye kulia ndo unaenda na machozi kila siku, Mungu na machozi yako.
Sababu naogopa unapotaka kwenda kuzungumza na Mungu. Si nisemeje? Nilitolea mfano kama vile labda mke na mume, si ndio?
Ndiyo.
Yaani ni kila siku wako nyumba moja hivyo. Lakini leo hiyo wameamua kutoka kwenda mahali.
Out.
Ukitoka out kama una hasira, kuna kitu kizuri unaweza kwenda kukizungumza kweli?
Never.
Kama una hasira.
Tena hapo umenipa, yani I see wewe, Mungu akubariki. Yani umetupa mfano wenyewe. Kama ambavyo
Yaani kama una hasira hakuna kitu ambacho unaweza kukiongea kile ambacho utakichukua cha maana. Yaani unaona kama ndivyo ilivyo.
hii out yenu basi tu umekuja kupoteza muda na ndio mtafika kule kila mmoja yuko busy.
Ndivyo ilivyo na katika ulimwengu wa roho, katika kuzungumza na Mungu. Ukiwa unazungumza na Mungu ukiwa huna hasira, huna uchungu, huna manunguniko moyoni, huna maumivu, naamini kabisa kuna mahali yani Mungu atakusemesha na utaelewa.
Huna maumivu,
Lakini ukisubiri kwamba hebu ngoja na mimi leo niende mlimani kama watu wanavyoendaga, kwa sababu ana hasira ndani ya moyo, sina uhakika kama kweli Mungu ataenda kukuongelesha.
Haleluya. Ndo nimepigwa, ndo mtu kanirarua, ndo ana maumivu akifika nikilia. Yaani hapo hata uhitaji kuwa na uhakika na nini, Mungu hasemi na wewe.
Kwa hiyo kumbe inatakiwa muda wote
Tena una moyo wa kuchangamka.
tumpende Mungu, tuwe marafiki sana.
Una moyo wa Yeah. Hiyo changamoto yani itakukuta katikati ya hiyo ratiba.
Ili hata wakati
Changamoto inakukuta katikati ya hiyo ratiba. Lakini sio kwamba maumivu makali ndo napanda mlimani kwenda kuomba. Nilishakupaga mfano wa mama fulani, wamepanda mlimani wakafika, wanarudi baba akafa. Nilikupaga eh?
Hasira.
Kwa hiyo
Unashindwa kumuuliza Mungu kuna kitu gani kiko hapa?
Kwani Mungu ameshindwa kujua?
Unaenda kumrarua, unamchinja, kumbe unamchinja.
Anarudi baba hoi, na Mungu alivyo wa ajabu. Kasubiri mama arudi. Naye alichangia kumsindikiza hospitali. Wanafika kashwalite pale, baba akakata roho.
Kwa sababu Mungu amesema ombeni lolote.
Yaani ombeni lolote kwa jina langu.
Irene, ishia hapo, ishia hapo. Unaenda wapi? Kwa hiyo tumeenda kuomba hilo, mauti imekuja.
Si umeomba?
Alafu na wamama sisi tusivyo na Irene, tunaenda wapi huko?
Kipindi kiliyopita tulizungumza habari ya kinywa. Kipindi kiliyopita usema uzima.
Mauti na uzima wao katika uwezo wa ulimi.
Sasa wewe kule umeenda kutamka nini?
Irene, tusichochole leo. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Somo letu hili tulikutana na andiko kutoka Mwanzo 2:18 ambalo linasema si vema mtu awe peke yake, nitamfanyia. Sisi hapa tunaongea ni sisi wa mama ambao Bwana ametufanya kuwa wake au wasaidizi, si ndio Irene?
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo sasa sisi wa mama pamoja na hizo tulizopewa hizo kuwa wasaidizi, kuwa wake, whatever the name, lakini nini tufanye? Tunatakiwa tuishije, tuenendeje? Kwa sababu tuko na maisha ya sisi wa mama kama sisi. Na hiki ndo ninachotafuta tukione, mimi mama Irene, wewe mama, mama yule, mama yule na yule, kwa Mungu wetu tukoje? Kipaumbele chetu ni nini?
Kwa Mungu wetu.
Tukoje?
Hapo unapoenda mbele za Mungu, wewe mapenzi yako na Mungu, yani unapenda nini? Unajua, yani hapa duniani jinsi ulivyoumbwa, kila mtu na starehe yake. Yani kila mtu na jinsi alivyozoesha mwili wake au moyo wake, yani kwa starehe. Yani kuna mwingine anaweza kujikuta asipopata kitu, wewe ukiangalia cha ajabu hapo kina maana. Ila yeye akikwambia au akikipata anasikia ameburudika, amani ya moyo.
Alafu yeye akikwambia
Lakini wewe ukimwangalia unaona cha kijinga sana. Si umenielewa?
huyu vipi? Nakuelewa vizuri, nakuelewa vizuri.
Ehe, sasa ndivyo ilivyo tunavyoenda kwa Mungu, tunavyoomba. Ye tunaenda kwa mapenzi yapi? Kuna mwingine gharama yake au mapenzi yake au furaha yake au starehe yake ina gharama mno sana.
Mimi kuna mtu aliniambia, anasema yeye katika maisha kitu anachokipenda ni kusafiri sana.
Kusafiri.
Yaani yeye akisafiri anasikia, unajua nini?
Naanza kucheka kwanza.
Na ukiangalia nini ni gharama, anaweza akatoka hapa akasema huko Songea sijui kuna jambo gani, akaenda Irene.
Akaenda.
Na hapo analalamika sina hela. Sasa kwa najiuliza huku kwenye matukio tena huko utasikia kulikuwa na upadrisho wa mtu mmoja ameenda mbali.
Huna hela huko unasafiri.
Sasa najiuliza,
Yaani mradi tu apande basi, asikie tu burudani tu kusafiri.
yaani wewe umeongea neno sasa umenikumbusha na huyo mtu Irene bwana, si unaendaga wapi na wewe?
Kwa ndivyo ilivyo, yani tumetolea vitu vya mwilini ambapo kweli vipo.
Vipo.
Kwa hiyo sasa na rohoni tunapoenda kuomba, yani wakati huo yani huna uhitaji. Mwingine anaenda kwa sababu na uhitaji kwamba naomba pesa, Mungu nisaidie. Naomba nipone, najisikia vibaya. Naomba msaidie mwanangu afaulu. Naomba nisaidie ndoa yangu. Sasa ukiangalia kote kuko shwari. Lakini unataka kuingia kwenye maombi, unataka kuzungumza na Mungu wako. Yaani kwa mapenzi, yani ndani yako, yani wewe Mungu unampenda kiwango gani? Yaani furaha ipi ambayo
Na kiwango unachompenda Mungu ndo kitakachokufanya umkaribie. Irene ubarikiwe.
kabisa.
Hii tano ni ya kiroho Irene. Yaani hata hatuna haja ya kuikataa.
Amina.
Yaani umenikumbusha kiwango unachompenda. Sasa leo swali lako maskini limekuja kwa unampenda Mungu kwa kiwango gani? Bwana nisaidie nikupende.
Amen.
Oh, asante mtumishi wa Mungu.
Kwa kweli.
Mungu akubariki. Tulikutana na kitu kinasema huyu mwanamke aweke appointment na Mungu. Tukasema akifika uweponi aanze kutulia, si ndio? Tukasema asikose Biblia, asikose notebook na peni, kwa sababu Mungu anaweza akakwambia kitu lazima unote down, huna kichwa cha kunasa mambo yote.
Kabisa.
Tukasema uwe na mpango wa kusoma Biblia, usijisomee tu, Roho Mtakatifu akuelekeze, si ndio? Alafu pia Irene, nyumba yako kubwa hii, kuna maeneo
Uwe na mpango hapo kwenye kusoma Biblia, Roho Mtakatifu akuelekeze. Hebu mueleweshe mtazamaji. Kwa sababu unakuta mtu Biblia ni kubwa sana hii.
Yeah.
Lakini pia tumepewa mwongozo, kalenda, kusoma asubuhi, mchana, jioni. Lakini kumbe siku hiyo neno ambalo Roho wa Mungu anataka ulisome halipo kwenye kalenda wakati huo hapo.
Kalenda.
Ama lakini ilipo, lakini wewe unahangaika na somo la siku.
Na Irene samahani, kamatilia hapo. Uliyepewa kalenda ni wewe, kuna mwingine hana kalenda.
Kuna mwingine ana kalenda.
Ehe, kwa hiyo tuendelee.
Kwa hiyo sasa natamani kwamba wewe unasema umesemaje, Mungu atakuwa akueleweshe, akuongoze neno
Roho Mtakatifu akuongoze kwa namna ya neno lile ambalo unasikia kulisoma na kutoka na kitu.
na kutoka na kitu. Sasa hiyo sasa wewe ni furaha kama na chakula sio unakula, si ndio?
Yeah.
Yaani umetoka kwenda hotelini, unataka kwenda kula chakula hotelini, si ndio?
Ndio, ndio.
Lakini humo ndani kwangu sio kwamba hakipo.
Yes.
Kipo.
Lakini huo muda wa kupika si nini, wakati nataka tu nilichopikiwa nile.
Mm. Mm. Mm.
Ndivyo ilivyo. Natamani Roho Mtakatifu anipe neno leo ninavolila, yani litajia ndani yangu, nitalielewa vizuri kwa sababu tayari yani nilikuwa ameshanitengea.
Ndiyo. Mm. Mm, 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 mm.
Unanielewa?
Yes, nikuelewa.
Kwa hiyo sasa wa ugumu unakuja pale ambao utulivu wa kumsikia Mungu, Mungu amekupa neno kutoka wapi na haraka.
Mm. Eh. Mm. Na haraka, utulivu na haraka.
Kwa sababu nakumbuka
Mm.
mimi huwa nakuwa na tabia, yani kama mtu amenieleza jambo lake zito, nina tabia ya kumuuliza Mungu, sasa hili tulifanyeje?
Ndiyo. Oje.
Tufanye nini? Au nisome neno kutoka wapi?
Yeah. Mm.
Sauti ya Mungu itaniambia soma neno kutoka fulani.
Soma toka kitabu fulani.
Kwa hiyo sasa nikisoma unakuta labda hilo neno linanitia mimi nguvu ya kuweza kusimama kumwombea huyo mtu, ama hilo neno lina maonyo kwa huyo mtu kupitia kile kitu ambacho anapita changamoto yake, kuna mahali aliachia mlango wazi.
Nguvu kumwambia. Yes. Yeah. Ameleta hiyo ajenda yake.
Kwa hiyo sasa ina maana kwamba unavyolisoma ile neno ambayo Mungu amekupa, hapo kuna watu, kuna vitu viwili vinafanyika.
Mm. Mm. Ndiyo.
Mungu anahudumia wewe, Mungu anamhudumia na yule ambaye anakuja, ambaye anataka amhudumie kupitia wewe mtumishi.
Na anamhudumia yule mwenye changamoto yake. Yeah.
Kwa hiyo sasa tusipokuwa makini kusikia hili neno au kusikia sauti ya Mungu, kuna shida ipo.
Mm.
Lakini lazima tumuulize Mungu, lazima mshirikishe.
Ni kubwa.
Ndio maana kuna siku, yani kuna maneno hapa kwenye Biblia ambayo hayataka yatoke kwenye akili yangu au kwenye kinywa changu, kwa sababu Mungu aliniambia kwamba hili hili hili.
Mm. Hili hili.
Sasa ni kitu ambacho nimelibeba.
Yeah.
Sasa unaweza kutoa umelala usiku, kumbe kuna mahali mtu Mungu anajua kabisa nitakuja kumponya mwanangu fulani kupitia wewe Beatrice au kupitia wewe Irene.
Hapajakaa sawa. Mm. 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 Saa fulani. Saa fulani.
Kwa hiyo unakuta kwenye ndoto tunaweza kukupa maelekezo kwamba anapokuja huyo mtu, simama, soma neno hili.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kumsikia Mungu bado ni lazima.
Mm.
Ile Kumbukumbu ya Torati mimi huwa naipenda. Anasema itakuwa utakaposikia sauti.
Mm. Ya Bwana Mungu wako. Mm.
Kwa hiyo lazima tuisikie sauti ya Bwana.
Amen. Barikiwe Irene, barikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo najaribu kuelezea huo mpango wa kusoma neno na mahali pazuri.
Aha, mahali pazuri pa kusomea neno, kama mimi pia kuna kipindi nilijibu, ningesema hivi, kama hivi tulivyo hapa chumba cha siri, pazuri kumelikiwa labda nini, si ndio?
Irene,
Lakini rohoni kumbe namkini si pazuri.
Pazuri.
Ndipo ilivyo. Kwa hiyo mtu anayefunga safari kwenda kuzungumza, kuna wengine wanaenda kwenye hoteli kubwa kwenda kukaa kujifungia kule, kuna mwingine anaenda porini, kuna mwingine sawa.
Mm. Mm, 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 mm. Mm. Mm.
Vyote vile huo na hakika mwanadamu amekanyaga, ama kuna roho ambazo zimepita mahali pale, lakini kuna kila eneo lina mmiliki wake.
Mm. Yes. Yes.
Umeelewa eh?
Yeah.
Sasa unaenda kule mlimani, kuna machifu wamemiliki maeneo yao. Sasa wewe usipokuwa makini kung'oa na kuharibu na kupasafisha katika ulimwengu wa roho, I say unaweza kufikiri unazungumza na Mungu, kumbe unazungumza na mzimu na wazee wa ile eneo.
Na wazee.
Kwa hiyo inahitajika neema ya Mungu sana kupasafisha, lakini tunajisahau hata katika manyumba yetu tunakoomba.
Mm, mm. Amina. Amina. Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Yaani wewe unajiamini kwa sababu uko kila siku kwako, ulikuwa busy.
Unaweza ukaombea tu sebuleni hapa, lakini vyumba ukavisahau wapi wapi wapi.
Yaani unaingia tu kwenye maombi, Baba katika jina la Yesu. Yaani hapo unazungumza na Mungu kweli au unazungumza na Mungu kweli?
Yani.
Kwa hiyo Mungu atusaidie sana ili tuelewe, atupe uelewa kwamba tunavyoingia mbele za Mungu maandalizi yake yakoje.
Mm, mm. Mm. Amina. Mm, mm.
Hapo tunazungumzia sana katika eneo la kujiandaa kwenye eneo ya maandalizi.
Yakoje? Yeah, yeah. Mm, mm.
Maandalizi kusoma neno, maandalizi ya kuzungumza na Mungu wako, vyote hivi vimeenda kwa pamoja.
Mm, mm. Na Irene, unaposoma, tuko hii namba 3, uwe na mpango wa kusoma Biblia. Usisome tu, wewe soma kwa namna ambayo kuna kitu utapokea. Alafu soma sura ambayo ndani mwako unasikia kupokea kitu. Labda leo unasema mimi nataka niwaelewe wanawake hawa waliotutangulia hawa. Nataka niwaelewe. Mpaka Mungu akawa na, let's say tunamsoma Abigail. Tukimsoma Abigail, yale Irene, unataka utulie ili muelewe Abigail aliwezaje kumaintain ile family status, maisha yao ya, aliwezaje kumaintain? Ukisoma kuna namna ambavyo
Tunarudi kwenye eneo la uvumilivu. Kwenye ile somo lililopita tulikuwa tunazungumzia na eneo la uvumilivu, kwa sababu ukiangalia mwanamke Abigaili, japo sijasoma kumaliza, lakini kuna vipengele na vijua pale. Yaani cha kwanza nilichokiona kwa Abigaili ilikuwa ni uvumilivu, kwa sababu aliolewa na mwanamume mkorofi.
Yes.
Si umenielewa mpaka hapo?
Mm, mm, mm.
Lakini hakujali ule ukorofi wake, alikuwa anajua jinsi gani kupambana na na ule ukorofi au na kumsaidia, kwa sababu hakutaka aibike wala hakutaka aumizwe.
Yeah.
Sio, umeelewa mpaka hapo?
Kamatilia hapo. Abigaili hakutaka mme wake aibike, hakutaka mme wake aumizwe.
Wala kuumizwa.
Asante.
Kwa maana sasa yeye alikuwa anatumia nguvu, lakini wakati huo huyu baba hajui kama anafanya haya.
Mwanamke anafanya hayo.
Ndio maana uliona kabisa wakati alikuwa anaenda kuongea na nilikuwa nini?
Oh. Na mfalme.
Ehe. Alikuwa anaenda kuongea na mfano kumtetea mume wake, lakini hakwenda jamani, kwa nini unamshikilia?
Mfalme, nimekuja, imekuwaje?
Alienda, alitumia akili.
Mbona
Ndio maana uliona alibeba mpaka mikate, ehe, alibeba zawadi.
Mazawadi, mapochopocho, kutengeneza moyo wa mfalme ili amuelewe, na mfalme asahau kabisa kwamba Nabali yule kichaa yule.
Ni kwenda ili amuelewe. Ehe.
Irene, Mungu akubariki.
Kwa hiyo sasa na sisi tunatakiwa kwa kweli tujitahidi mno katika eneo lile, yaani sijui nisemeje,
Hivi hebu liseme Irene tupone.
ila wanaume wa leo kama kina Nabali bado wapo.
Nabali tena wa kutosha.
Sasa wewe unaweza usimjue au mimi naweza nisimjue, ila wewe ulioko kwenye ndoa ndo unamjua, hivi huyu ni Labani au ni nani?
Kina Nabali wapo, kina Nabali wapo
Kwa hiyo sasa, ili uweze unajua kumponya ama kumrekebisha mtu mzima ni ngumu, ni issue inahitaji nguvu ya Mungu.
sana. Umemkuta na utu uzima wake na meno 32 yako mdomoni. Usicheke Irene, usicheke.
Kwa hiyo yani kumrekebisha inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo hapo sasa Mungu akupe neema kutumia akili.
Ngumu. Na uwezi kumrekebisha wewe, unachotakiwa kufanya sema na Mungu ili Mungu amtengeneze, kwa sababu yule Amina.
Ndio kama Abigaili sasa. Yaani sijasoma mahali ambapo alikuwa anashindana na Bani, kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unaenda kufanya fujo? Kwa nini sikuona hivyo. Kwa hiyo yeye alikuwa anatumia nguvu ya akili kwa jinsi gani ya kuzuia pamoja na ukorofi wake, basi asipate aibu, asipate kuumizwa, kwa ni vitu ya namna hiyo.
Ila Irene nayo inataka moyo eh? Irene, hebu nijibu kwanza, nijibu. Inataka moyo eh?
Sijui kwa nini leo tumeenda
Mimi sielewi na tumeendaje huko Irene, mimi naona Irene na wewe si.
kwa nini tumeenda huko.
Kwa hiyo Irene, huyu mtu atakaposoma eneo fulani kwa utulivu ataelewa, na akielewa atapata jibu. Asiangalie, yani wakati uko kwenye uwepo wewe na Mungu, hata simu ikilia wewe unasikia hasira. Kama uko wapi ukisikia sijui kitu gani ni hasira, yani unatamani ni wewe nyuzi 90 na Mungu wako.
Na Mungu wako.
Kwa hiyo huyo mama awe na utulivu fulani, Mungu atamtokelezea na atasema naye. Bwana asifiwe.
Amina. Amen. Kwa hiyo katika eneo naongezea kidogo, katika eneo ni ushauri ama ni kujikumbusha.
Alafu ongeza ya
Katika eneo la kusema na Mungu wako, haijalishi chumbani kwako, haijalishi sebuleni, haijalishi ni nje, umeenda hotelini, uko nyumbani kwenu, wapi, yani haijalishi ni wapi.
ndio ulipo unapoona wewe kwamba nikikaa hapa, yes, fika takasa hilo eneo kama ulivyosema kuna wazee wazee walishaweka vitu vyao hapo, wewe ndio unafika naenda mlimani, kumbe ukifika pale badala ya kuchukua cha kimungu unarudi na ya kibinadamu.
Kumbe kupasafisha ni lazima. Ni kusafisha si katika hali ya mwili, kusafisha katika hali ya roho.
Mungu atusaidie.
Amina. Kwa na wale si nisemaje, kuna mabinti sasa hivi unakuta wakibeba ujauzito hawajui hata kuombea watoto wale wako tumboni.
Irene, kuna
Ndio maana unaweza kukuta anapambana na changamoto kubwa.
yeah.
Ukimuuliza ulikuwa unaombaje, haijui chochote.
Kwanza anaweza sikujibu pia.
Haelewi, yani haelewi kuombaje. Kwa hiyo kama yupo kama hajui kuomba, namba za simu tumempa pale. Kwa hiyo ni kuomba ushauri ni kitu kizuri.
Amina. Amina.
Amina.
Irene, hebu tafuta Zaburi 32:8 wakati mimi nasoma haya maelekezo. Wewe ambaye umeshafika uweponi sasa una appointment na Mungu, andika yale mambo ambayo Mungu amekuambia ulipoingia kukaa uweponi mwake. Pia yatafakari kwa kina.
Amina.
Omba kwa mambo ambayo umeyasoma yaweze kukujenga na kukusaidia pia, alafu uyaweke kwenye uhalisia au kwenye matendo. Na huo muda ni muda wa kimya, ni wewe na nisomee hiyo Zaburi 32:8.
Mungu wako. Na Mungu anasema hivi, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likikutazama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo huyu uliyemwendea Atafanya yale yote ambayo uko na tamanio nalo kwa huyo uliye. Yaani atafanya yote, amesema atakufundisha, atakushauri, atakuelekeza, atafanya nini na
Lakini kokote unapokuwepo na jicho lake nalo lipo litakutazama.
kwa hiyo Bwana hana umbali, hana nini. Wewe unasema leo mimi naombea chumba, siingii chumba changu cha kulala, naingia chumba cha watoto, najua wako shule au wako sijui nini. Wewe shinda huko na Mungu wako, pata kasi, pafanyeje, ongea na Mungu wako, naye amesema atakushauri. Hebu rudia Irene, tusikie baba anasemaje.
Asema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea.
Amen. Amina.
Nitakushauri, jicho langu litakutazama.
Haleluya. Tumeelewa vizuri.
Kabisa.
Hatuhitaji hata mafafanuzi ya namna gani. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kutufundisha. Anachotaka ni wewe ku out naye, kumpa outing. Bwana asifiwe.
Amen.
Irene, hapa nina sifa 9 au 10 za mwanamke mwenye akili au mwanamke wa nyakati za mwisho. Mwanamke mwenye akili au mwanamke wa siku za mwisho au nyakati za mwisho.
Hapo sasa. Mwanamke mwenye akili ni akili ya namna gani? Maana wote tuna akili.
Ndo usikilize sasa.
Karibu.
Hizi sifa ukizisikiliza utajua huyu ana akili huyu. Kwa sababu Irene, kuna time tuna akili lakini kuna time tunaziharibu. Badala ya kuzitumia vizuri tunavuruga hiyo akili. Yaani mtu akiangalia yule mama akili yake imekaa sawa. Hujawahi kumwaza mtu wa namna hiyo kwamba huyu mama akili yake iko sawa?
Msemo wa namna hiyo tu useme upo.
Upo. Kwa nini mpaka mtu aseme hivyo?
Lakini pia ile kuonyeshwa kidole huyu mwanamke akili yake imekaa sawa pia inakuwa sio nzuri, kwa sababu ndio maana tunarudi tena kwenye ule ulimi kwamba ulimi umebeba nini? Kwa ukiwa unaendelea kutamkiwa vile akili inaweza sikae sawa kweli, kwa sababu
Yeah. Lakini na mpaka watamke hivyo, there is something wrong pale, hapako vizuri. Kuna kitu mpaka huyo mtu aseme yule mama akili yake imekaa vizuri, kuna shida, si ndio? Kwa hiyo ni sasa wewe mwenyewe Irene kuhakikisha uko vizuri, ili asitokee mtu akunyosha mkono kwamba yule Irene mnamuelewaga.
Kuna sehemu tulikuwepo, tulikuwa kama ni kusanyiko, ikatokea mke wa mtumishi akaambiwa aombe, alikuwa kuna jambo anataka kuliombea, akasema siwezi. So kama wewe unapozungumza hapo, kwa hiyo kuna mtu anasema huyu akili yake
Irene, tusiende huko. Irene,
kwa sababu sio ukiangalia, unajua ukiitwa mke wa mtumishi, hello, yaani watu
hizo ni ajenda za kuwa nazo.
jisachi unapata katika mikusanyiko ya watu, wewe una hakika.
Akasema siwezi.
Yaani unavyoitwa mke wa mtumishi au mtumishi, yaani kwenye mkusanyiko lolote lile watu wanaanza na Mungu kwanza. Kwa hiyo kwa vyote vile unaweza kumwambia fulani tunaomba utuombee, siwezi.
Mama Irene tuombee. Siwezi.
Kwa vitu vya namna hiyo kwa kweli, yaani Mungu atusaidie. Kwa hiyo sasa unapojiuliza hii siwezi kweli anamaanisha?
Anamaanisha Irene, mtu anapotamka neno anamaanisha.
Yaani kumwambia Mungu karibu mahali hapo na sisi.
Oh, wewe Irene umelizoea hilo neno kijana.
Kwa hiyo tunarudi tunaona basi Mungu atusaidie, atupe nini?
Yeah.
Umesema swali linasemaje?
Sirudi.
Somo.
Sirudi na ukorofi wako.
Atupe akili. Atupe akili.
Na tupe yake.
Mungu atupe akili, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo ukivitazama katika macho ya nyama unaweza ukajikuta ukatafakari ukajikuta unatenda dhambi.
Ni kweli, ni kweli Irene.
Kwa sababu ukimtafakari mtu kuanzia kichwani hadi miguuni, yani unajikuta unatenda dhambi. Kwa hiyo Mungu atusaidie, atupe kuelewa.
Yaani naitafuta hiyo. Irene, tunaomba tufungulie kwa maombi. Siwezi. Ina maana Irene.
Yani sasa huwezi, ina maana wewe unaishi na Mungu yani ina maana unalala huombi, unakula huombi, yani unasafiri huombi, yani chochote kile watoto wako huombi, yani wewe huombi chochote kile.
Na mimi ndo hapo nilikuwa nakuja. Wewe unaamka uombi, uombi. Nikuulize, tunafuata nini tupaache? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Irene, huyu mwanamke sifa yake namba 1, anatumia vizuri mambo yaliyofunuliwa kwake. Mfano, kuota ukakaa kimya. Irene, Mungu kasema na wewe, alafu wewe umekaa kimya. Hivi likija kutokea utamlaumu nani?
Huwa inatokea. Na hilo pia lina Yaani hilo pia nalirudisha labda kwangu, nilipitia kwenye hicho kipindi cha kusemeshwa na Mungu silifanyie kazi, ikaja ikatokea kikaniumiza, nikawa sasa ndo kama vile dawa, kama vile nimekufinya, yani nikikusemesha fanyia kazi.
Ndio, ndio. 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 Okay. Maskini.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, na ni kweli watu wengi unakuta wanasemeshwa, ukisemeshwa na Mungu anasema na sisi kwa mafumbo mno sana.
Okay. Yeah.
Anaweza akasema kwa fumbo ama anaweza akakusema kwa kitu ambacho kiko wazi kitaweza kaja kama ulivyokiota.
Mimi Irene wakati mwingine nasemaga anatumia lugha ngumu. Alafu nikiangalia nasema mbona bado tuko wachanga, lugha ngumu yalotumia Mungu.
Natumia lugha ngumu.
Oh.
Kwa mfano sasa lugha ngumu, mfano vitu ambavyo watu wengi pia unakuta wanaviota au taarifa ambazo unakuta kwa watu wengi. Yaani unaota uko uchi. Alafu unatembea kule nje. Mungu anamwambia kuna jambo baya linakuja litakufanya uaibike.
Okay.
Lakini mtu akipewa hiyo ndoto anasemaje? Ah, hivi mimi na akili au yani mimi na maana imekuwa chizi mpaka nitembee uchi?
Akatembea uchi. Kumbe ni ujumbe unakuja.
Alafu mbona ndoto zingine na nyewe zinakujaga za kijinga kijinga.
Unaipuuzilia hapo.
Kumbe Mungu anamwambia wewe unakuja kuaibika kwenye ofisi au kwenye hilo kanisa au yani aibu inakuja wewe, inakuja aibu kwenye majirani, inakuja aibu, ikatae.
Take care. Mungu wangu.
Sasa mtu haelewi ile, hata saa zingine unakuta hilo swali linakuja linamfuata kweli, aibu inampata, alafu akumbuki Mungu alimsemesha kitu gani.
Umeona eh? Umeona eh?
Akumbuke Mungu alimsemesha kitu gani. Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo.
I see. Hapa tukiangalia kama ufunuo ule ulienda Yeriko itaangamizwa na yule kahaba Rahabu akaweza kufanya nini? Sasa kama asingeweza kupata picha, wale watumishi wa Mungu angeweza kuwaficha? Sio rahisi.
Sio rahisi.
Inawezekana yeye angetamani kulala nao, si kahaba. Lakini Mungu kuna kitu alimfunulia Rahabu. Hivi Irene, tukiangalia ni hali ni kawaida tu kwamba Rahabu kaona kuna kitu Mungu alimfunulia na yule mama akakifanyia kazi.
Kuna kitu kabisa.
Yeah, Bwana asifiwe.
Amina. Kwa hiyo lazima tu tusikie sauti ya Mungu, lazima tuifanyie kazi na oh, sawa kabisa.
Tusiisikie na kuidampo. Tuisikie na kama ambavyo tunaambiwa kwenye andiko letu la ufunguzi. Tutende, tusisikie na kuacha, tusikie na kutenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mwanamke wa siku za mwisho au mwenye akili huhatarisha maisha yake kwa ajili ya Mungu na watu wa Mungu. Leo Irene, tunahatarisha maisha yetu kwa ajili ya Mungu.
Uhatarisha, rudi tena.
Maisha yake.
Huyu mwanamke
Yaani yuko tayari maisha yake kuwa collapse, yani yakapata changamoto, lakini anasimama kwa ajili ya Mungu.
Amwachi.
Tumwangalie Rahabu hapa. Huyu Rahabu, kama wale watu wangekuta wapelelezi mle ndani, si wangemuua?
Wangemuua.
Lakini yeye alijitoa sadaka, maana ile ni sadaka ile, amehatarisha maisha. Lolote lingetokea sasa, hapana. Katuambia wamepita kule, hapana. Hebu tusachi hii nyumba. Hata kama kufungua makabati, milango, kila eneo, tusachi hii nyumba, tutulie tena, nyie nendeni na sisi wengine tukae hapa. Rahabu angekuwa salama?
Asingewasaka.
Asingekuwa salama. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa kuhatarisha maisha yake kwa ajili ya Mungu. Ina maana huyu Rahabu alihatarisha maisha yake kwa ajili ya Mungu. Kwa wale watumishi si walitumwa na Mungu kwenda kuipeleleza ile Yeriko, si ndio?
Kabisa, eh.
Kwa hiyo leo wanawake wa kuhatarisha maisha kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya Mungu tupo.
Hiyo ni ngumu, na kwa sababu ni kitu ambacho kiko rohoni pia sana. Kwa hiyo ni ngumu kumtambua kwamba wewe ni kweli umeweka nia kweli
Kwamba mimi niko kukudefense, yani sitaki kuona hili likileta shida kwako. Lazima nihakikishe mimi niko mbele ili Irene huko nyuma ukae salama. Lazima nihakikishe niko mbele ili watu ile kwaya ninayoimba nayo wako salama, kwa sababu kuna vitu vinakuja sio vizuri. Kwa hiyo sitamani kuona ile kwaya ikinajisika, sitamani kuona hili kundi likifanya hivi. Kwa hiyo unahakikisha maisha yako yanaweza kukaa hatarini kusudi usaidie hiki kitu kisifanye nini,
Kisijitokeze.
kisijitokeze.
Lakini wakati huo huyo mtu atakuwa amesemeshwa, yani ndani yake, yani bidii ya namna hiyo au ujasiri wa namna hiyo, usipokuwa na Mungu ndani yako huwezi kufanya ujasiri.
Yeah. Ndio hiyo, sio rahisi.
Kwa hiyo kumbe huu ujasiri lazima uanzie huku rohoni.
Na Mungu unaye, lakini niongezee kitu, usipokuwa na roho ya utii. Mungu unaye, lakini unaweza kuwa na Mungu pia una roho ya utii. Ndio maana Irene tumeambiwa pia utii ni bora kuliko sadaka. Mungu anakusemesha anabaki, sasa mimi wananihusu nini? Hiyo wananihusu nini? Watu wa Mungu wanateketea.
Unapewa mwanamke wako yuko uchi, unaonyeshwa yuko uchi.
Ananihusu nini?
Sasa atajua mwenyewe.
Irene, Mungu atusaidie. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mwanamke mwenye akili au mwanamke wa nyakati za mwisho huweka siri pande zote.
nyumbani, kanisani na popote alipo. Irene, leo tuna siri.
Inategemea sana ni siri za namna gani.
Siri kama siri.
Kwa sababu sasa kama ni siri tumezibeba za kwenye familia, umebeba ya kanisa, umebeba jamii, umebeba kwenye familia yenu, yani kuna vitu vingi vingi vingi.
Ukienda saluni ndo unafika, sisi jamani, kanisani kwetu, ni wamama wale wa Mbeya nini? Uko saluni hapo. Kumbe hivi tunatakiwa uvitunze. Wewe unaona wamama wa Mbeya, ingia, mwambie Mungu, kundi letu tupo, lakini hatuna utulivu, hatuna usiri.
Hatuna utulivu, lakini si nisemeje? Kiswahili inaweza kuwa kigumu hapa kidogo, lakini naweza kasema hivi, mtu anaona kuingia kwenye maombi, anaona kama vile anachelewa kujibiwa kuliko labda mkini kumhadithia mtu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo unakuta mwingine akimhadithia mtu anaona kama vile labda ametua au kama vile amemaliza, kumbe anatakiwa alifanyia kazi sivyo alivyofanyia kazi, kumbe kufanya kazi kwake amelikosea na anatakiwa kufanyia kazi katika mwongozo wa Mungu, lakini hajafanyia kazi kupitia mwongozo wa Mungu, amejiongoza yeye. Ndio maana unaona kama yule unapomwenda kumhadithia yule saluni hana nguvu ya Mungu.
Yeah.
Hujui kwanza ni nani, unaweza kama umekutana yeye ujue ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo.
Okay. Hebu soma Joshua 2:4. Wakati unaitafuta nasoma jambo la 4. Kuwa na uwezo wa kutambua nguvu za Mungu zilizo kwa watumishi wake. Irene, leo tunawatambua watumishi wa Mungu kwamba wana nguvu
Kwa
na uwezo wa kutambua nguvu za Mungu zilizo kwa watumishi wake.
Hiyo ni ngumu sana kwa sababu Mungu ni roho ambaye anaishi ndani ya mtumishi wake. Sasa ndio maana sasa hivi manabii wa uongo wamekuwa wengi kwa sababu hatuna uwezo kutambua kile ambacho yuko nalo ndani yake ni yani ni kweli nguvu ya Mungu, ni kweli anachokizungumza anamaanisha, au ni ndani yake kuna anamaanisha kitu gani? Ndio maana kuna kipindi nilisikia ushuhuda katika kuangalia vipindi katika YouTube. Nilimsikia mtu mmoja alikuwa akitoa ushuhuda, yeye alikuwa anamtumikia Mungu, lakini amesema tulikuwa watumishi wako wawili walikuwa wanajiita nini pacha, ehe, lakini si wa Tanzania.
Pacha.
Alikuwa anasikiliza watu ambao walikuwa nje kidogo. Kwa hiyo alikuwa anaelezea jinsi gani walivyowateka watu, lakini amesema yeye ndani yake anajijua mimi si mtumishi wa Mungu.
Okay.
Anasema kwamba lakini na act kama mtumishi wa Mungu.
Mtumishi.
Kwa ile mazingira, kuandaa kanisa lao, suti, maiki, vyombo, nini, yani hivyo. Kwa hiyo lakini anasema mimi najijua si mtumishi wa Mungu, lakini mtu akinitazama na maongezi yangu anajua mimi ni mtumishi wa Mungu.
Si mtumishi. Ya, haleluya za nguvu.
Anasema lakini mimi nikitoka pale, pombe kama kawaida, uzinzi kama kawaida, anasema lakini anasema sijaoa.
Na ajenda zangu. Ya, maisha yangu ya starehe kama kawaida.
Kwa hiyo yeye ni yani pesa yake ndio inamwezesha kutafuta mwanamke ambaye akili yake inamtaka wakati huo. Kwa hiyo unaona jinsi gani yani hao wote
Kwa hiyo hapo umekuja umu.
sasa ndio nataka kujibu hapo sasa.
Umekuja umu. Asante.
Kwa hiyo hao wote ambao walikuwa wakimtazama, ina maana hawana neema kutambua kwamba huyu si mtumishi ama si,
Na sio neema hapo Irene, hawana uwezo wa kutambua kwamba nguvu za Mungu hapo zipo.
hawana uwezo. Sasa nishukuriwe Mungu kwa sababu alikuwa anahojiwa na mwandishi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo akaambiwa sasa lengo la kufanya hivyo ni kitu gani? Akasema lengo la kufanya hivyo ni kwa ajili ya kutafuta pesa. Ndio maana alikuwa anatumia nguvu nyingi katika hiyo huduma na kuwatafuta wale ambao wanajua kabisa hela zao, sadaka yao haitakuwa ndogo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo yani kuna historia ndefu kidogo pale. Kwa hiyo naomba niishie pale.
Nimekuelewa. Asante. Asante, yani kuna kitu umemwongezea mtazamaji kikubwa na mimi pia. Umeona kwamba sasa wale watu mtumishi ni haleluya. Akisema watu wanasema ndio wanatetemeka wanafanya, lakini hawajapata. Kuna kitu mimi najifunza sana kwako. Kuna kitu najifunza sana kwako, na hili nafikiri nimejifunza sana kwako. Leo Irene, wanawake wengi au watu wengi tuna utani sana na watumishi wa Mungu. Unaweza kukuta mchungaji yuko he, mchungaji hai. Hivi unajua sio tabia nzuri ya kugonga na wachungaji. Si unajua tunalo?
Inategemea, lakini sasa
Sio tabia nzuri ya Irene. Wewe unaanzaje kushiriki na mchungaji? He, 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 he.
inategemea na yeye amejiwekaje.
Sasa ndo wewe lazima ufike mahali uwe na uwezo wa kutambua nguvu za Mungu ziko ndani yake. Huna haja ya kusheki na mchungaji.
Sasa huyu unaenda kushiriki na mchungaji, labda na yeye
Sasa wewe kama mwanamke, wewe kama mwanamke, kuna vitu unatakiwa, na ukiviona vinafanywa na watu, jaribu kusema nao.
wa kawaida sana, wewe kama mwanamke.
Na mchungaji we au na mtumishi wa Mungu we, mbaya sana hiyo Irene, mbaya.
Amina.
Kucheka hadi unajiachia.
Kwa hiyo sasa mimi mbona nacheka sana alafu mpaka leo hapo sasa nani?
Au hiyo cheko ni hapa, mimi na wewe chumba cha siri, kule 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 uko na mchungaji wako unacheka mpaka unajiachia.
Amina. Mwasi Mungu atusaidie tupone sasa kwa watoto wetu labda
Haleluya, barikiwe Irene. Tukimwangalia mwanamke Mshunami tunajifunza nini kwake? Kuna kitu unakijua kwa ule mama Mshunami,
mwanamke mshunami. Hebu mkumbushe kidogo jina lake na?
yule mama aliyemwambia, sijui nimwekeje, yani yule mama ambaye mtoto wake alikuwa Mshunami, unajifunza nini kwake?
Aha, sawa sawa sawa.
Au Abigail unajifunza nini kwake?
Kuna ujasiri na confidence, yani kuna kitu anakielewa ndani yake, ndio maana hakusikia sauti, yani ndio maana hata wakati anaondoka, si unazungumzia mwanamke ambaye mwanae alikufa.
Ndio basi hawa mama watufundishe kitu. Alisema yeye mwanamuuliza sema yuko vipi huko nini kuko sawa
Akaenda kumweka kwenye kile chumba cha mtumishi, lakini alisema mimi nataka niende. Ehe, lakini alivyoenda kupokelewa hakutaka aongee chochote kule, na yule anakuja kumpokea pale, anataka aende moja kwa moja kwa hiyo mtumishi. Kwa hiyo akawa analazimisha, yani hataki kuzungumza. Mtumishi akasema mwacheni. Kwa hiyo ana jambo lake.
Yeah.
Kwa hiyo ndo kuna kitu ambacho cha kujifunza hapo
Na kuna eneo, yes, kuna eneo aliongea neno moja gumu sana, akasema, anamwambia yule aliyekuwa anamuendesha, anasema usinipunguzie mwendo nisipokuambia.
kabisa.
Wangapi leo? Irene, tusiende huko. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kuna kitu
Hamna, lazima uende pale kwa sababu tunapunguziana mwendo kwa taarifa ambazo tunazisikia. Kwa hiyo sasa taarifa ambazo tunazisikia zinakupunguzia mwendo katika safari ya imani. So katika safari ya kukimbia katika hali ya Mungu, katika safari ya imani. Kwa hiyo nahisi ulitaka kuliweka hilo hapo. Kwa hiyo sasa yule katika kuzungumza usinipunguzie mwendo, tunaweza kujikuta kwamba ni wangapi ambao tuna ujasiri wa kukataa kupunguziwa mwendo. Kwa hiyo tukiliweka vizuri pale, nahisi kuna mahali ambapo mtu anaweza kusimama. Ukisimama hizo taarifa zitakupunguzia mwendo. Ukisimama vizuri hatutapoteza ile confidence yetu au ule ujasiri au ile imani yetu ambayo iko ndani, ama kuondoa vile ulisema tu kucheka kuona mchungaji, yani ina maana kuna kakitu ambacho kameingia ndani kwako ambacho sio kazuri, ambacho kinaweza kukuletea taarifa zingine. Yani unajua mimi ninapokuwepo hapa, mtu akinitazama kiwa kule, kama kuna jambo nalifanya, yani tayari yule amenipatia majibu.
Ndiyo, ndiyo. Yes, nakuelewa.
Si umeelewa? Majibu ananipatia kutokana na matendo yangu mimi.
Yeah, yeah.
Yani kwa mfano mimi hapa labda nakanda mandazi. Mwanzo mwisho ninapoanza kuandaa kile chombo mpaka kukanda yale mandazi, yule kule aliko pembeni anajua kuyakanda yale mandazi vizuri. Si umeelewa?
Yes, nakuelewa.
Sasa kama anajua kukanda mandazi, mimi ninapoanza hapa kama siyajui vizuri, yani maandalizi yangu tu tayari atashanipa ikisema hamna mandazi ya maana pale.
Atajua kwamba pale hakuna andazi pale. Hamna andazi pale, tunakula makapi tu matakataka.
Hajui kupika mandazi. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu au katika kile ambacho tunataka kuzungumzia kwamba unavoanza kukanda ile mandazi, hebu kwanza jiamini, na kama uelewi omba kuongozwa kabisa.
Yes. Amina.
Amen.
Barikiwa Irene.
Amen.
Jambo la tano, kutambua kuwa ni neno la Bwana ndilo linaweza kumsaidia.
Ambaye ni chakula sasa cha kiroho, alafu pia ni mwongozo. Neno la Mungu ni linakufanya uwe na jicho la ndani jipya la kuchunguza au la kutazama. Lakini neno la Mungu lile lile linakufanya uwe na sikio la rohoni kumsikia Mungu. Neno la Mungu lile lile linakufanya ukawe na nini? Ufahamu, kuelewa, aha, kumbe hapa 1 2 3. Na tunaelewa kwa sababu gani? Tumepewa mifano ya maisha ya watumishi humu.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa tukisoma vizuri utatamani wewe uishi kama mtumishi gani humo ndani ya maandiko ambayo yani alimpenda Mungu katika safari yake, alikuwa anamtumikia Mungu. Alikuwa anafanya nini? Kwa hiyo utatamani na wewe ufanya nini? Ndio maana hata sasa hivi maisha ya leo watu wana si umenielewa? Yaani mtu anavyonitazama mimi anasema, mimi natamani niwe kama Irene.
Irene.
Ukimuuliza unatamani nini? Yaani hatamani jinsi alivyo, anatamani labda ile sauti yake.
Yeah. Yeah.
Si umenielewa?
Nakuelewa.
Anavyoomba anatamani, mimi natamani. Yaani kama hivi ndivyo ilivyo. Unapotamani tamani kizuri.
Yes.
Usitamani kibaya ambacho kitaenda kuangamiza katika maisha yako. Kwa hiyo unapotamani kizuri, Mungu ataanza kukupa, wewe hapo si muombaji, wewe ni mfundishaji.
Yeah.
Ngoja nikukumbushe gharama yako wewe.
Nikupe
Wewe hapo unafundisha, lakini gharama yako iko kwenye kufundisha. Wewe unatakiwa kuimba.
Yeah. Sio wa huku.
Ehe, wewe sio wa huku. Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo.
Irene, nilikwambia ufungue Joshua 2:4, sijui tumepapitaje. Ulishapafungua eh? Joshua 2:4.
2:4. Nisome.
Hebu kasome.
Naye Mungu anasema hivi, yule mwanamke akawatoa wale watu wawili, akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka.
Okay, amina. Lilikuwa ni uweka siri pande zote, nyumbani, kanisani na mahali popote alipo. Ndio nikasema tusomee hiyo Joshua 2:4. Kwa hiyo umeona yapo kwamba aliwatoa, lakini baada ya kuwatoa akasema wala jamani, mimi hata siwajui. Siwajui. Lakini Irene, mimi ngoja nikuulize swali.
Niulize.
Nikuulize swali. Hivi yule kahaba Rahabu aliwezaje kujua kama hao watu ni watumishi wa Mungu? Aliwezaje?
Unajua Mungu huwa anasemesha watu wake.
Ndio.
Kwa sababu Mungu ndo aliokuumba.
Ndio.
Sio, umeelewa? Yaani huwezi kuwa na watoto 4, 5, 10 tu ukawasahau.
Ndio.
Kama wewe mzee huwezi kuwasahau. Kwa hiyo hata kama ni mbaya, ni mtenda maovu namna gani, bado huwezi kusahaulika.
Ana neema ya Mungu ndani yake.
Ndio maana ukirudi kwa Sauli, Sauli kwani alifanywaje? Mungu aliona huyu, yaani lazima nimchukue ni ehe.
Chombo changu hiki, no matter what, lakini ni chombo changu.
Sasa simtumii mtu yeyote pale, mimi natumia kwa, yani namzima kwanza, kwa sababu si alianguka pale chini.
Irene.
Ehe. Baada ya hapo watu na wale ambao walikuwa wamesimama, ukisoma maandiko, wale walikuwa wamesimama walikuwa nasikia mtu anazungumza lakini hawamuoni.
Akamzima.
Lakini alivyoenda akaona huyu atazidi kuwa mjeuri, ili kwanza namfumba macho sione. Utaenda wapi uone?
Okay. Huwezi.
Huoni. Yani kula huwezi kula. Kwa hiyo ndani ya siku 3 wewe huoni, huli, hakika adhabu yake si mchezo hapo.
Pagumu. Pagumu, pagumu.
Alafu unajiuliza ndani ya moyo, mwisho wake nini? Ndo nakufa? Mbona dalili ya kufa huioni? Unachokiona pale ni dalili ya nini? Ya mateso. Lakini Anania akamwambia, hebu nenda. Alafu angalia Anania naye alianza kuamrisha pale. Anania akasema, hivi naendaje kwa huyo mtu? Mpaka hata barua naye kabisa ya kusainishwa nitakuwa kuwa, alafu mimi najipeleka. Mimi sina yeye mwanadamu, kwa hiyo sijipendi.
Ndiyo. Sijitaki. Sijitaki kabisa.
Sijitaki. Kwa hiyo unaona jinsi gani huyu Mungu alimsemesha kwa kutumia gharama kubwa.
Kubwa.
Lakini sijui kama alikuwa anaelewa yeye gharama ilivyotumiwa. Baada ya hapo alimsikia Mungu, maana alianza kumtumikia. Kwa hiyo hata haijalishi hata katika dunia kama yuko kahaba wa namna gani, yupo watu ambao wameshakuwa wa masugu, kuna mahali Mungu anawasemesha. Kwa hiyo tukichambua kwa mfano kasema nyie au wewe ulimjuaje huyu Mungu?
Njooni.
Uliokokaje? Angalia ushuhuda wake, utagundua kumbe Mungu alimkamata yule mtu namna.
Alimkamata kwamba hakuna kwenda tena huko.
Alimkamata kwa staili ya namna gani? Wanakamatwa kwa staili tofauti tofauti ya magonjwa, yani staili ya tofauti tofauti ambayo yeye mwenyewe hajui kama ni Mungu alinikamata ili niweze kubadilisha maisha yangu niingie huko.
Yeah. Kubadilisha maisha yangu na nimkiri yeye na niokoe.
Kwa hiyo huyu naye kuna namna ambayo Mungu mwenyewe alimnasa.
Alimnasa. Amina, ubarikiwe.
Amen.
Irene, hii namba 5 kama tulivyosema, kutambua kuwa ni neno la Bwana ndilo linaweza kumsaidia. Yaani hapa umekumbwa na mazito, una changamoto yoyote, sema Bwana ndiye Mungu,
Kabisa.
kwa sababu bado hawezi kunyamaza. Kama kwenye Yoshua kule 1:5 kuna hajawahi kunyamaza.
Na wala hajawahi kunyamaza
Kwa hiyo watu, yani lazima wewe mwanamke, mimi najua wanawake tumebeba mengi. Kwa tu, yani neno tulione ni maisha yetu.
kabisa.
Ina maana huyu mwanamke wa nyakati za mwisho akitambua kwa neno la Bwana ndo linaweza kumsaidia. Yaani haya mengine ayaweke huko, lakini neno alipe nafasi. Bwana asifiwe.
Amen. Basi somo linaisha leo.
Tunamaliza Irene, tunamaliza bado mambo kuwa mtu wa toba au kujitakasa, si ndio eh?
Basi malizia, muda umetuacha sana.
Lingine, kuwa mtiifu wa neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa na njia ya miguu, si ndio?
Huko tunakwenda tanguliza nguvu ya Mungu kwanza.
Linatumulikia. Namba 8, kuwa na imani thabiti katika mambo ya Mungu. Watu leo kuna imani na, tuna imani na mambo ya kidunia, lakini mambo ya Mungu hatuna imani nayo. Ndio maana unaona tunaingia na kutoka, yani imani imekuwa kwanza hatukui kiroho, hatufanyi nini, yani imani iko pale pale, Haiongezeki, haifanyi, lakini imani inatakiwa ikue. Bwana asifiwe.
Amen.
Namba 9, ni mwaminifu maeneo yote, kiroho na kimwili. Mungu kutaka kuona uaminifu wetu. Ufunuo pale,
Huo ndio uaminifu, ndio kazi iko hapo.
Ufunuo anasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Na uaminifu huu wa Irene haukuwekewa mahali kwamba Irene uwe mwaminifu kwenye hela, uwe mwaminifu kwenye muda, ni uwe mwaminifu hata kufa.
Kote katika maeneo yote.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimalize.
Tumemaliza kipindi chetu ambacho kinasema mwanamke nyakati za mwisho.
Wa nyakati za mwisho.
Kwa Mungu atusaidie. Pia mtazamaji asikilize mpaka mwisho, kwa sababu asiposikiliza mpaka mwisho hataelewa Mungu anazungumza kitu gani hapa.
Hatajua. Akijitafuta mtu ataona sifa hizi, mimi nimo au simo, na kama simo nafanya nini?
Kwa hiyo
Hebu nirudi kuwemo, niwe msiri, niwe mwaminifu, niwe mtu wa toba, niwe mtu wa neno. Bwana asifiwe.
maombi yetu, tuombe maombi ya namna gani? Huyo mwanamke Mungu afanyaje?
Maombi haya Irene, maombi ya leo, turudi kwenye neno. Irene, tukirudi kwenye neno tutaelewa hivi vyote, tusiondoke kwenye neno. Yaani wewe omba turudi tu
Katero uvivu kusoma neno. Mungu atupe kiu kusoma neno.
ya ile 5 ya utatu.
Kama unavyoamka kila siku uko kwenye yu, kuna mtu ambaye ana namba, ana simu ya touch ambayo yuko kwenye WhatsApp, amejiunga na WhatsApp, ana bando alafu asiingie kwenye WhatsApp kweli?
Hapana.
Kila siku yupo kwenye WhatsApp.
Yupo.
Yaani ingekuwa bidii ile ingekuwa ndio kwenye kusoma neno.
Ndio maana wanakuambia Irene, mambo ya kiroho hatujayapa nafasi. Tukiyapa nafasi Bwana anatutokelezea.
Amina.
Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Sasa sisi leo tumeanza mengine alafu tunatafuta ufalme. Mungu atusaidie.
Twende mbele za Bwana tuombe. Mtazamaji, twende mbele za Bwana tuombe Mungu atupe kiu ya kusoma neno.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti alo hai, tuko mbele zako nikikushukuru mno sana. Umetukumbusha vitu vingi mahali hapa na vyote ndakuwa tuvifanyie kazi, lakini peke yetu Mungu hatuwezi. Ninachokuomba na kusihi kupitia Roho yako Mtakatifu tuongoze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Asante Yesu.
Tunatubu, tunaomba rehema kwa sababu tumekosa, tumetenda dhambi.
Asante Yesu, mtu Asante Yesu.
Uturehemu Bwana. Kuna mahali umetutuma tusome neno hatujasoma.
Asante Yesu situache. Asante Yesu tunakupungukiwa.
Kuna mahali unatusemesha hatujajua kama unatusemesha, hatujasikia.
Asante Yesu tunakushukuru. Asante Yesu tunakubariki jina lako.
Yamkini tumesikia lakini hatujalifanyia kazi.
Asante Yesu tunakupenda.
Ninatubu Yesu, tusamehe, tutakase, tuoshe kwa damu yako takatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Asante Yesu tunakuinua. Asante Yesu tunakusifu. Asante Yesu tunakubariki.
Yesu, neno linasema mwanamke nyakati za mwisho.
Asante Yesu tunakusifu.
Ni kweli Mungu, kuna mahali wanawake
Baba tusaidie, Baba tusaidie, tusaidie, tusaidie Yesu, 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 tusaidie Mungu mwenye nguvu, tusaidie Simba wa kabila la Yuda, tusaidie wanawake, tusaidie Mtakatifu, tusaidie Mungu wa uweza, tusaidie sisi wamama, kila pando la uharibifu kwenye maisha yetu ikose nafasi.
hatujatulia kusikia sauti yako, kusoma neno lako, kusikia mafundisho ama mwongozo wako, hatujatulia. Tunaomba utulivu, tunaomba utulivu Mungu tusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa roho ya upinzani katika kusoma neno, roho ya uvivu kokote likotumwa tunaivua kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakataa kwa jina la Yesu Kristo roho ya upinzani, roho ya uvivu kusoma neno, roho ya uvivu katika eneo la maombi, roho ya uvivu kumtumikia Mungu.
Wanawake tuko maeneo, wanawake tukakujua wewe, wanawake tukatembea kwenye kichwa chako, tukatembea kwenye kusudi lako.
Tunakataa hiyo roho, tunaiteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Natubu Baba kwa ajili ya wanawake wote ulimwengu mzima, natubu Mtakatifu, natubu mwaminifu.
Tunaangusha kila kusudi baya, tunaangusha nguvu zote za giza, tunaangusha hizo roho zote, nguvu za giza, roho za kipepo, hazina kibali wala hazina mamlaka mahali hapa.
Asante Baba wa neema, asante Baba wa uweza, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru Mungu mwenye nguvu, nakuinua Simba kabila la Yuda, na kutukuza Jabali Mungu.
Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Nakupenda unayependa sio wa Mungu peke yake, bali utende tuguse wewe, tuguse Mtakatifu, tuguse Mtakatifu, asante sana kwa nakuinua Jehova, nakutukuza Jehova, nakubariki Jehova, nakubariki katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Tunavunja vunja, tunaharibu, tunaangamiza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Damu ya Yesu Kristo inajua kunena mema, inene mema, ushindi na baraka nyingi. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunabomoa, tunaharibu, tunaangamiza kwa moto. Ikiwa kuna nguvu za mizimu ambazo zimetukamata katika ulimwengu, tunazuia kusoma neno, zinatuzuia kuomba, tunakataa hizo roho, tunang'oa hayo madhabahu, kwa sababu Mungu umetuambia katika Kumbukumbu la Torati sura ya 12, Yesu Kristo ule mstari wa 2 na wa 3 umesema tubomoe na kuharibu na kuangamiza popote ilikuwa kimilikia miungu yao.
Baba tunakutukuza, Baba tunakuinua, Baba tunakuinua, tunakutukuza,
Bwana Yesu, tunabomoa hiyo roho ya miungu inayotufuatilia katika kumtumikia Mungu.
onekana Mtakatifu, onekana jemedari,
Tunabomoa hiyo roho ya miungu inayotufuatilia katika kusoma neno. Bwana Yesu, tunakataa hizo roho zote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
onekana, onekana, onekana yaonekana Baba, onekana, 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 dhihirisha
Kuna huyu ni mwimbaji anashindwa kuomba, miungu inamzuia ama madhabahu inamzuia. Ninavunja haya madhabahu, hizo roho ambazo zinamfuatilia, ambazo zimesababisha kufunga kinywa chake katika jina la Yesu Kristo.
onekana na kuinua na kutukuza mfalme, Ukatukuzwe Yesu, utukuzwe Yesu, utukuzwe Yesu.
Kuna huyu anaomba, Kuomba hata kwa sauti hawezi, anaombea tu moyoni moyoni. Ninakataa hiyo roho pinzani iliyokamata kinywa chake, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Sina wala tena. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Baba asante kwa sababu ya neema yako, asante kwa sababu ya uwezo wako, asante kwa sababu ya kazi ya kuwa na katika watoto wako.
Bwana Yesu, achilie nguvu, achilie nguvu Yesu Kristo kwa kila moja moja, nguvu ya kiroho, achilie hiyo nguvu katika jina lako Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Tutetee na kutupigania, tukuone katika kila hatua za maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo.
Achilie nguvu Yesu Kristo, tuweze kuomba, tuweze kusoma neno. Mungu wa mbingu, tusaidie, peke yetu sisi hatuwezi. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Baba, asante kwa sababu neema yako itatushika.
Tupe utulivu tuweze kusikia neno lako, tupe utulivu tuweze kusikia jinsi unavyotuongoza.
Pokea sifa Baba, pokea heshima. Asante kwa bariki katika jina la
Yesu tusaidie. Yesu wa mbingu, wewe ndio unayejua na tuelewa na muelewa kila moja moja. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakushukuru kwa sababu uko mahali hapa, sifa na utukufu ni vya kwako Mungu wa mbingu, tunakurudishia wewe kwa sababu najua hakika uko pamoja na sisi mahali hapa. Ninaamini yuko huyu mtazamaji, ninaamini kuna mahali umemfinyanga kupitia sisi. Ninaamini Mungu wa mbinguni Yesu Kristo, kuna mahali umemtengeneza, mahali pale alikuwa hawezi, haelewi, kuna mahali umemwelewesha. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai tunaomba tukiamini, amen.
Amina. Barikiwe mtumishi.
Amina.
Barikiwe sana.
Mungu akubariki.
Amina.
Karibu umwage mtazamaji.
Nimwage. Tunakushukuru kwa kuwa nasi toka tumeanza mpaka tunamaliza. Tunaamini kuna jambo umetoka nalo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na ikimpendeza Mungu uwezeshe huduma, kwa sababu kazi ya Mungu inahitaji support, au sio Irene? Mungu akubariki kwa kuwa nasi katika chumba cha siri.
Kabisa. Cha siri.
Asituache, aendelee kututafuta.
Amina.
Kama kuna ajenda ako nayo atuambie.
Amina.
Tunamkaribisha. Pige simu. Kuna mahali umesema una zawadi. Jamani, zawadi Irene atazi block, mjitokeze mpate zawadi.
Zawadi hiyo itapatikana namba 144.
Oh, I see.
Amina. Kwa kamera, Mungu akubariki sana.
Hakika.